Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV, nayo taarifa kutokea mkoani Mbeya. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amesikitishwa na kitendo cha halmashauri hiyo pamoja na uongozi wa shule ya msingi Iganjo kuchelewesha ujenzi wa vyumba vya madarasa matatu na matundu ya vyoo 24 ya shule hiyo licha ya yeye kufanikisha upatikanaji wa shilingi milioni 100 za ujenzi huo. Tukio hilo limetokea leo Machi 3 mwaka 2022 wakati alipofanya ziara katika kata ya Igawilo kwa lengo la kuzungumza na wananchi pamoja na kujionea maendeleo ya shule hiyo ambayo siku za karibuni aliombwa kutatua changamoto mbalimbali kwenye shule hiyo ikiwemo uhaba wa vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo.
Nilivyoleta mifuko ya simenti pale, kama nilivyosema, watoto nikawakuta barabarani wakasema nifike hapa. Nilifika hapa. Mwalimu mkuu tena nilikuwa na mheshimiwa diwani siku ile, kwa sababu hatukutoa taarifa tunakuja hapa, viongozi wengine hawakuwepo. Walikuwepo walimu, wanafunzi, mimi niliongozana na mheshimiwa diwani. Mwalimu mkuu akanipa maelezo maendeleo ya shule na changamoto zilizopo, akanieleza. Changamoto kubwa aliyoeleza, kama nilivyosema hapo wakati nikizungumza, alieleza uhaba wa vyoo na madarasa kutokutosheleza kwa sababu ya idadi ya wanafunzi. Baada ya kueleza hivyo, nikagundua ile ahadi yangu ya mifuko 100 haitosaidia kumaliza hizo changamoto kubwa. Kwa sababu mimi ndugu yenu si mnajua naenda sehemu nyingi. Kuna sehemu unapeleka mifuko, kama ujenzi hauendelei inaganda. Maana yake upeleke mifuko pale ambapo ujenzi unaendelea ili waitumie. Kwa hiyo huwezi kuleta tu mifuko alafu ikae ianze kusubiri tofali, ianze kusubiri mchanga. Kwa hiyo ndio maana nikaenda kutafuta wadau wenye kuweza kutusogeza mbele zaidi kwenye hizi changamoto. Walimu hapa, sijui kamati ya shule wakakaa na upande wa mkurugenzi na mstahiki meya yuko hapa, wakaandika andiko la mahitaji ya hii shule. Kule walikopeleka andiko wametuletea milioni 100 kama mlivyosikia hapa. Fedha zimekuja kwa awamu mbili. Kwanza milioni 60 tarehe 20 mwezi wa kwanza. Pili tarehe 26 mwezi wa kwanza zimekuja milioni 40. Taarifa za kuhusu ujio wa fedha huwa zinakuja mapema kabla fedha hazijafika. Kwa nini taarifa huja mapema? Ili maandalizi yaanze kazi, fedha zikifika tu zinakutana na kazi. Hapa kazi hizo hazijafanyika. Sasa kuto kufanyika kazi hizo, mimi sitaki, mimi nilitaka kwanza, ndicho ninachotaka kufanya hata sasa hivi. Mimi nataka mzigo huu niitwishe halmashauri. Naitwisha halmashauri kwa sababu hizi. Fedha zinapokuja huku, wa kwanza kupata taarifa ni wao. Na wao hizi shule ni kazi yao kuhakikisha zinakaa sawa sawa. Kwa hiyo kama ni ufuatiliaji wa ujenzi wa madarasa matatu na matundu haya ya vyoo 20 ngapi? 24 na matundu ya vyoo 24, halmashauri walitakiwa wakimbizane hapa. Kwa nini? Kwa sababu tunatafuta fedha ili tupunguze changamoto. Sasa kama fedha zinakuja alafu zipo tu, unapita huku unaingia huku, injinia atakuja atapita alete utaratibu. Utaratibu gani? Fedha zimeshakuja, watoto wanapata tabu, vyoo vijengwe. Hapo ndo kwanza msingi umefika. Haya, sijaona mawe mengine. Haya, ujenzi utaendeleaje hapo? Matofali yako wapi? Au mimi ndo sijaona peke yangu? Maana nimeona mawe tu hapo na hela zipo. Kwa nini hatuoni mchanga umejaa? Hatuoni matofali yamejaa? Hatuoni nondo hapo? Jamani, vipi tena jamani? Kwa hiyo mimi nataka niwapelekee huu mzigo halmashauri. Lakini watu wengine, kwa sababu fedha ziko hapa kwenye kata yetu, haziko halmashauri, zimekuja moja kwa moja hapa kwenye akaunti ya shule. Kamati yetu ya shule yenyewe ndio inasimamia utawala wa hapa shuleni. Alafu inakuja kamati ya ujenzi kwa sababu kuna fedha zinazohusu ujenzi. Sasa hapa yamezungumzwa mengi na nini. Mimi nataka niombe jambo moja.
Halmashauri mchukue jukumu hili. Na hapa nilivyowasikia hawa wananchi hawataki mwalimu mkuu aondoke. Aya, sasa kwa sababu sisi kule jamani, kule bungeni huwa tunafanya maamuzi kwa kuhoji, ili hapa mkurugenzi na mstahiki wasikie wao wenyewe. Wale ambao wanasema mkuu wa shule, samahani, mwalimu mkuu abaki, waseme ndio. Wanaosema mwalimu mkuu apishe hawapo. Sawa, sasa haya, sawa. Sasa tuelewane hivi vizuri, kwa sababu hapa pia kuna kamati ya shule na kuna kamati ya ujenzi. Haya yako ndani ya madaraka ya uongozi wa kata hii. Sawa jamani, eh? Yako ndani ya uwezo wa wazazi wa watoto wanaosoma hapa. Sasa mimi kama mbunge wenu ambaye nakuja huku mara moja moja kwenye hili niwaachie wenyewe. Sawa jamani, eh? Mimi nimelimaliza la mwalimu mkuu atabaki. Sasa hizo kamati mbili ni ninyi mzitazame, kwa sababu mimi nataka, leo ni tarehe ngapi jamani? Leo ni tarehe 3 mwezi wa 3 2022. Nikuombe sana mstahiki meya, wewe ni bingwa wa kutembelea miradi. Upige kambi hapa, madarasa yaishe, vyoo viishe, watoto wapate huduma. Na mkurugenzi uko hapa, huyo injinia uliyemleta sijui wiki moja iliyopita, kama na yeye ndo amekuja ndo amesaidia mpaka huu msingi, basi yeye na meya. Kama hakuonekana meya siku hiyo, basi aonekane huyo injinia hapa. Igawilo Igawilo safi. Kwa hiyo nadhani hilo tumeelewana. Injinia kwa kushirikiana na meya hapa watasimamia ujenzi huu wao wenyewe, mambo yaende vizuri hapa. Mimi natamani mstahiki meya, kama yale madarasa 92 jiji hapa uliweza kufanya kazi ndani ya wiki 6 na yakakamilika kwenye kila shule. Hapa shule moja haikushindi hizi milioni 100, ndogo sana. Ndogo sana. Kwa hiyo naamini ukipiga kambi hapa ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo mwezi wa 4 siku ya tarehe 3 tutakapotia timu hapa tutakuta madarasa yamekaa sawa. Tutakuta vyoo vimekaa sawa. Si ndio mstahiki meya? Au nataka njoo useme neno wananchi wajue meya wao jamani amesema neno hapa.
Mheshimiwa Spika, mimi kuahidi hili swala lilikuwa linanisumbua katikati, nikatuma wakaguzi wa ndani na nini kuja huku, kuna taarifa ambazo tutazipata, lakini mimi nikuahidi kuanzia kesho kazi inaanza, na wananchi wa Igawilo waone matumaini makubwa.
Asante sana.
Tutaisimamia hii kazi kwa muda mwafaka, iwe kazi nzuri, kazi ambayo itakwenda kwa viwango na kazi ambayo itakwenda kwa thamani halisi za pesa. Tutakuwa tuna shida kila siku, kwa sababu wengi hapa, Mheshimiwa Spika, wengi hapa ni shemeji zangu, haina shida, lakini niko nyumbani.
Asante sana.
Mambo ya shule, wakipata fedha wasibweteke nazo. Fedha nitaka mkae chini muangalie, mnazipangilia mpangilio yote kwamba tunazitumiaje. Sasa leo hii hela zimekuja siku nyingi, wanaanza saa hizi, ndio haya matokeo yanatokea.